Dushaka impinduka n'iterambere, iterambere mu mitima, iterambere mu ndero, mu bumenyi no mu bintu byose. Nkako Ubuislamu nk'uko mubuzi niko na karorero Allah subhanahu wa ta'ala yashatse yuko abantu kuri iyi si borabira. Mugabo uravye ukungene twitwararika ubu n'ivyavuzwe muri Qur'ani na Sunna biratandukanye.
Nyumba hii kwa kweli inahitajika ijengwe, na itajengwa na wanani? Itajengwa na Waislamu. Uchumi watautoa wapi wa kujenga? Uchumi wanao wao wenyewe. Waislamu ndio uchumi, na uchumi uko kwa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu watakapotambua kuwa ni wajibu kwao, kwa hivyo kila mwenye mali atatoa mali yake, kila mwenye nguvu atatoa nguvu yake, kila mwenye elimu atatoa elimu yake. Sote tutakapokusanyika kwa pamoja na hivi vitu vitatu tukavikusanya kwa pamoja, na tukawa na upendo na tukawa na kuhurumiana na kusaidiana, kwa muda mdogo tutaacha kitu ambacho watoto wetu watajua kwamba wakubwa zetu na wababa zetu walikuwaga duniani na wametuachia kile kitu cha fahari.
Amigo TV, V, V, V.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Qadhi, Mheshimiwa Kiongozi Amir, Mheshimiwa Kiongozi unayesimamia Bureau Regional, waheshimiwa viongozi mnayesimamia Bureau Regional ambayo mliokuja kumsaidia mwenzenu ambaye ni kiongozi, waheshimiwa viongozi wote mliokuwa hapa, kwangu binafsi nimepewa tu neno nizungumze, wala nisingelizungumza chochote, lakini nawashukuru viongozi wote kwa jitihada ambazo wamezifanya misikitini na kwa Waislamu na kuwaonesha Waislamu kuwa hii kazi ni kazi ya kila Muislamu na ni kazi ambayo ikiwa itatumikwa kwa moyo mzuri na kwa upendo na kwa kutaraji malipo kwa Allah, kazi hii italeta matunda na itawafanya baadhi ya watu watakapotoka duniani wapate mafikio yaliyokuwa mazuri na wawe wameondoka kiwiliwili, lakini jina lao libaki hapa duniani. Waliotutangulia walielewa umuhimu wa kazi hii, walitoka kiwiliwili, lakini mpaka leo majina yao duniani yanatajwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kazi nzuri waliozifanya ambazo mpaka leo tunapata matunda yake.
Amin. Amin.
Ninawashukuru Viongozi aina mbalimbali ambao wamejitolea kuhamasisha sana sana masomo kwa kuwaleta watoto na vijana waje watazame kazi ambazo wazazi wao wanazifanya na wakubwa zao, ili kesho na wao watakapofikia sehemu kama vile hiyo waelewe kwamba ni wajibu wao na wao kutumika ili wawaachie wale waliokuwa nyuma. Ndugu zangu viongozi, na washukuruni kuwa mfano uliokuwa bora wa kuwaonesha waliokuwa nyuma yenu, na nyinyi ambao mnayooneshwa, jaribuni kuwa na macho ya kuona na kuwa na masikio ya kusikia na kuelewa kuwa hii dini ni dini ya kila Muislamu, na kila Muislamu afahamu kwamba dini haitotoka penye ipo kama hatotoa jitihada zake na kujisaidia na kuonesha kama yeye ni Muislamu na kuwasaidia Waislamu watakayekuja baadaye. Nyumba hii kwa kweli inahitajika ijengwe, na itajengwa na wanani? Itajengwa na Waislamu. Uchumi watautoa wapi wa kujenga? Uchumi wanao wao wenyewe. Waislamu ndio uchumi, na uchumi uko kwa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu watakapotambua kuwa ni wajibu kwao, kwa hivyo kila mwenye mali atatoa mali yake, kila mwenye nguvu atatoa nguvu yake, kila mwenye elimu atatoa elimu yake. Sote tutakapokusanyika kwa pamoja na hivi vitu vitatu tukavikusanya kwa pamoja, na tukawa na upendo na tukawa na kuhurumiana na kusaidiana, kwa muda mdogo tutaacha kitu ambacho watoto wetu watajua kwamba wakubwa zetu na wababa zetu walikuwaga duniani na wametuachia kile kitu cha fahari. Natoa shukrani za dhati kwa viongozi waliotangulia kwa kazi kubwa walizozifanya, nikianzia kwa kiongozi ambaye aliongoza. Mara nyingi napenda kuyazungumza kuwa Waislamu huwa tunatazama mabaya tu, lakini hatutazami mazuri. Hakuna mtu anaweza akawa mbaya 100 kwa 100. Watu watafanya mabaya kama wanadamu na watafanya mazuri kama wanadamu. Kwa hivyo sehemu hii ambayo mnaona kwamba leo tupo tunatumia nguvu, ni sehemu ambayo kupatikana kwake kuna viongozi waliofanya jitihada aina mbalimbali. Kuna viongozi waliyelala, kuna viongozi waliyepambana, kuna viongozi waliopigana, kuna viongozi vichwa viliuma mpaka sehemu hii ikapatikana. Sasa na sisi tuwashukuru kwa yale mema walioyafanya na tuwaombee dua. Wasingefanya jitihada leo tusingelikuwa hapa. Na sisi pia tufanye jitihada, tutumie nguvu zetu kwa roho nzuri na upendo na ikhlas, ili watakayekuja baadaye wayaone yale tuliyoyafanya kama tunavyoona yale ambayo ndugu zetu waliotufanyia. Kingine, Waislamu, tujaribu kusahau yaliyopita. Kuna wengi ambao unapowaambia tuchangie kujenga jengo la Komebu, pale pale fikra sheitani anafika na waletea mfumo wa kuwaonesha tumechangia mangapi. Ule ni ubinadamu, yaliyopita yamepita, tuanze mapya. Hii Komebu ni nyumba ya kila Muislamu. Hii Komebu ni jengo la kila Muislamu, na yule atakayezaliwa ambaye anaitwa kuwa ni Muislamu. Wasiokuwa Waislamu watakapopita barabarani wakaona nyumba hii inapendeza, ni fahari kwa kila Muislamu. Kwa hivyo tujitahidi hali zetu na mali zetu na nguvu zetu, tuhakikishe nyumba hii tumeijenga kulingana na wakati ambao tuko nao. Tujipe fahari, tujipe heshima, tujipe utu, ili na sisi tutajwe kwa yale mazuri tutakapotoka duniani, tutakayekuwa tumeacha duniani. Ndugu zangu nawashukuruni, viongozi wangu nawashukuruni, na Waislamu wote nawashukuruni, na viongozi wa misikiti, maimamu, kwa kazi mlizofanya. Kwa kweli alhamdulillah, sikutegemea kwamba Mkaza tutakuwa na watu wa kiasi hii. Viongozi wa mashule, Nilikutana na mama jana akamwambia niachie mimi wanafunzi, nitawaleta wote. Mama, tunakupongeza walise kwa kazi mliofanya, tumeiona. Tushikamane sote kwa pamoja, tuungane mkono, tuwaunge mkono viongozi wetu, tufungue masikio ya kuwasikia, tutazame yale wanayetuelekeza na nyoyo zetu tuzitayarishe kwa kupokea mazuri na kuacha mabaya. Na jambo hili twende tunalisema vizuri kwa lengo la kufika. Tusiwi tunalani, tuwe tunasifu, ingalao ni kadogo. Mwenyezi Mungu atakabariki, atakapa amani, atakapa usalama na atakadumisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Baislam namwe baislamu kazi mukuraniye ngaha, amahoro ya Allah subhanahu wa ta'ala abane natwe twese.
Amin.
Ubwa mbere ho numunezero ntangere kuba dukoraniye muri kino kibanza, kuba dukoraniye muri iyi chantier novuga ko ari chantier y'igihugu. Abayisilamu bo muri komine Mukaza mukaba mwasidukanye n'iyonka kwitabira iki gikorwa cy'inyubako. Muzi neza mwese yuko ari inyubako isanzwe yubatswe muri komine ya Mukaza, muzi neza yuko ari inyubako isanzwe iri mu ntara yagutse ya Bujumbura. Intara yagutse ya Bujumbura mwese muzi neza yuko ari iyo bita mu ndinganizo nshasha capitale économique, no kuvuga n'umugwa mukuru w'ubutunzi. Ibyo byose ni impamvu zikwiye zitwumvisha yuko abayisilamu twebwe dusanzwe tuba mu ntara ya Bujumbura ari twebwe dukwiye gufata iya mbere mu gushira ingufu zacu kugira ngo twubake iyi nyubako iteye igomwe izoha icubahiro abayisilamu muri rusangi bo mu Burundi bwose, cyane cyane bo mu ntara yagutse ya Bujumbura. Niteka ntangere rero kuba uno musi ushoboye guhagarara imbere ya mwebwe mwese abayisilamu, cyane cyane ko iki gikorwa cyatunganijwe tutarashingwa aya mabanga, tukaba twaje kuraba akarorero ukuntu mudutera intege mu kutwereka yuko musanzwe muri abakozi. Si twebwe twatunganije kino gikorwa, ariko abashoboye kugitunganya n'abasanzwe babatwara, n'abasanzwe babaserukira muri Mukaza. Uno munsi bitubereye icigwa, bitubereye akarorero yuko muri Mukaza hari abakozi, yuko muri Bujumbura ari abakozi. Twabonye abaserukira amakomine ya Ntahangwa na Muha baje gushigikira Mukaza. Ico ni ikimenyetso cerekana yuko hasanzwe hari ubumwe, cerekana yuko mwese muri hamwe, inguvu muzishize hamwe, ibikorwa bitera imbere binyaruka. Mu Kirundi bavuga ngo nyene umupfu ni wafata hanuka, nyene umupfu ni wafata hanuka. Iyi nyubako yubatse ngaha mu gisagara iwanyu, yubatse ngaha mu gisagara iwacu. Imbere yuko abanyamakamba, imbere yuko abanyamuyinga, abanyakirundo canke abanyengozi, abanyagitega baza kuduterera muri iyi nyubako, twebwe abanyabujumbura ni twebwe tubwirizwa gufata iya mbere. Twizere rero yuko ugushira hamwe kwacu, twizere yuko ukuja inama n'ingingo, twizere yuko ugutererana ivyiyumviro muri ibi canke biriya vyoteza imbere iyi ntara yacu arivyo bigiye kuturanga muri iki kiringo tugiye kumara dukorana natwe dukorera hamwe twese, maze Imana izidufashe ibikorwa byose tuzokora muri iki kiringo bize bibe ibikorwa bizotuma iminzane y'ibikorwa byacu vyiza iremera ku munsi w'imperuka, maze Allah subhanahu wa ta'ala tumusabe azaduhembe ijuru ryiwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Amiri wa mkoa wa Bujumbura, Mheshimiwa maamiri wa komine Mukaza na Ntahangwa na Muha ambao tumejumuika pamoja, Waheshimiwa wajumbe Wa Baraza Kuu la Masheikh waliohudhuria na waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Maimamu waliohudhuria, ndugu Waislamu, wanamume kwa wanawake, nimetoa salamu maamkizi matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025, sawa na tarehe 16 mwezi wa 8 wa Kiislamu mwaka wa 1446, ilikuwa ni zamu ya Komine Mukaza kwa minajili ya kuja kujitolea kwenye kazi za majumuu, kazi ambazo uongozi wa jamii yetu nzuri ya Kiislamu umeweka kazi hizo kama njia ya kujipima katika kuiunda na kuijenga jamii yetu. Tunashukuru Mheshimiwa Mufti kuchukua maamuzi ya kwamba sisi kama Waislamu tuchangie kwa nguvu zetu na kwa kipato chetu kuweza kuijenga ofisi hii ambayo ni ofisi ya kihistoria na ni ofisi ambayo itatupa jina kama Waislamu katika nchi yetu hii nzuri ya Burundi. Ndugu zangu Waislamu na viongozi mbalimbali ambao mmejumuika pamoja nasi hapa, kwa ukweli ni jambo ambalo linapendeza sana kuona mwamko ambao mmejitolea tokea mwanzo huko katika kazi hizi zilipoanza, na kadiri mnavyojitolea yatakiwa nguvu ziongezeke siku baada ya siku, tusipunguzi, kwa sababu kumbukeni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairul umuri adwamuha wa in qallat, mambo bora, kazi bora, au khairul amali katika baadhi ya riwaya za hiyo hadithi, kazi bora anazofanya Muislamu ni zile zinazoendelea. Hata kama utafanya kidogo, lakini kiendelee ni bora. Kwa hivyo tunashukuru kuona kwamba kila siku kuna jitihada ambazo tunazifanya za kupiga hatua. Ni kitu cha kufurahisha sana, na tunaomba jamii yetu tusapotiane kwenye hilo, kwa sababu katika kusapotiana kwenye hilo ndio tutapiga hatua. Na moja katika yanayofurahisha ni kuona nyuso ambazo ziliopo wengi ni wadogo na ambao wanatupa sura au kutupa imani kwamba kukua kwao katika hali hii itapelekea jamii yetu kesho itakuwa na watu wenye kujua majukumu insha Allah. Ndivyo vijana, kesho mtakuwa wenye kujua majukumu.
Insha Allah.
Haya mnayoyafanya waliyafanya maswahaba kwa kuwaleta watoto wao kwenye vikao vya Mtume ili waone yale wanayoyafanya baba zao na babu zao, wao wakiwa wamefikia mahala pa kuchukua maamuzi, wawe kama walivyokuwa baba zao na babu zao. Mmoja katika maswahaba wadogo sana wakati wa Mtume anaitwa Abul Minhal Sayyar ibn Salam, alikuwa anaeleza kwamba udkhilna ila majalisi rasulillahi walam naqil, tuliingizwa kwenye vikao vya Mtume na wazazi wetu na hatujawa na akili tamam. Yani wazazi wetu walitushika mikono wakatupeleka kwenye vikao vya Mtume. Nini? Waone baba zao wanafanya nini, ili iwape nguvu wakikua wakuwe katika majukumu ya jamii. Vijana, tunakutakeni kesho muwe na juhudi na bidii hata zaidi ya sisi wazazi wenu.
Mko tayari?
Inshallah.
Mko tayari vijana?
Inshallah.
Insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kwa hilo, kwa sababu pasina kushirikiana sote hatuwezi kufanya kitu. Kuna mifano imewekwa ndani ya Qur'ani, ni mafunzo kutufunza sisi tulioko nyuma. Katika mitume wakubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka ni mitume watano, wanaitwa ulul azm. Mitume viongozi ni watano: Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Nuhu alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Musa alayhi salam na Isa alayhi salam. Hawa ni mitume watano wa mstari wa mwanzo ndani ya imani ya Kiislamu. Katika hawa mitume yuko Mtume Musa, daraja yake ni ya nne katika hao mitume. Musa alayhi salam yuko na daraja ya nne katika mlolongo wa mitume viongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri Nabii Musa wakati amemtuma, anamwambia udkhulil arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, na kulazimisha muingie katika mji mtukufu Mungu amekulazimisheni kuingia. Ilikuwa ni mji wa Ariha katika nchi ya Palestina, ambao ulikuwa umetekwa na makafiri wanayempinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salam aliposimama na watu wake kuwaomba waingie na jeshi katika huyo mji, walimwambia inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha madamu fiha idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Waambia ule mji uko na mashujaa wenye nguvu, walikuwa wanaitwa Amalika. Mtu mmoja alikuwa na mkono anaweza akanyanyua jiwe. Walipoona la, hawa ni watu majambazi, hatuwawezi, nenda wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tunasubiria. Wakakataa kumuunga mkono Nabii Musa. Walivyokataa kumuunga mkono Nabii Musa ili waingie katika mji wa Ariha, ni mtume wa nne kwenye daraja ya mitume wakubwa. Aliweza kuingia? Hakuweza. Hakuweza mpaka umri wake ulimalizika. Nabii Musa alayhi salam akawa Haruna alifariki na yeye akafariki, na bado hawajatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kuingia kwa huyo mji. Generation iliyokuja ikiongozwa na kijana mdogo wakati wa Nabii Musa alikuwa anaitwa Yusha ibn Nun. Huyu ndiye alipata watu walimsapoti, akaweza kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu baada ya miaka zaidi ya 40. Ile generation yote ya Nabii Musa imekwisha, akaja kuweza kutekeleza ile amri, akaingia Ariha. Sasa ukija kuangalia daraja ya Nabii Musa ni kubwa sana, daraja ya Yusha ni ndogo sana, lakini kwa sababu Nabii Musa alikosa watu wa kumsapoti hakuingia Ariha. Lakini Yusha alipopata watu wa kumsapoti aliingia Ariha. Ndio maana tunasema viongozi wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie Mheshimiwa Mufti na timu ambayo anaenda anaiandaa kwa ajili ya kukamilisha uongozi wa jamii.
Amin.
Kadiri walivyo hawataweza kufanya chochote maadama nyie hamjawa pamoja nao. Yadan biyadin, mkono kwa mkono, tusimame sote imara ili tufike tunapokwenda. Wakati maswahaba walimwambia Mtume kwenye vita ya Badri, saa alikuwa na uoga, sasa vita imefika, akawakopea kwamba watakuwa kama jinsi Mayahudi walimfanya Nabii Musa. Akaanza kuwauliza, mnasemaje? Waambia ni kama unashakia ya Mtume kwamba sisi tuna uoga. Usiwi na uoga, sisi tuko na wewe. Si unaona hata ukiingia ndani ya bahari ukazama ukapotea, hatukuoni tena. Sisi yote tutazama pale pale kwenye ulizama, haturudi nyuma kati yetu. Mtume baada ya hilo neno alifurahi, akaanza kuwapa bishara ya kwamba tutafika kwenye tunaelekea. Kwa hivyo na sisi tunasema mko pamoja na sisi?
Tuko pamoja.
Sauti ndogo sana. Mko pamoja na sisi?
Inshallah.
Mko pamoja na sisi?
Inshallah.
Kwa uwezo wa Allah na kuwa kwetu pamoja Allah atatufikisha popote tunapotaka kufika kwa uwezo wake, maadama tutakuwa na nia nzuri. Waheshimiwa Waislamu, jamii yetu ya Kiislamu ikiongozwa na Mheshimiwa Mufti iko inakamilika taratibu taratibu. Hakuna kiongozi ambaye atakuwa amesimama peke yake, lakini kiongozi anafanywa na kamati ambazo zimejenga uongozi sawa na katiba ya jamii yetu ya Kiislamu ambayo imeweka viongozi wa kusaidizana na mufti katika kupiga hatua. Tuko tunaendelea kuikamilisha kidogo kidogo sawa na uwezo. Siku za usoni limeundwa Baraza Kuu la Masheikh nchini Burundi, na baraza likawa limenichagua, na si kwamba ni mbora wao, lakini Mwenyezi Mungu alitaka hivyo niye kiongozi wa baraza hilo. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia zikaundwa baraza mbili ambazo ni baraza muhimu pia katika kuendeleza majukumu ya jamii ya Kiislamu. Baraza la maimamu na uongozi wake umekushawekwa, na likaundwa baraza la misikiti. Baraza la maimamu linaongozwa na ndugu yangu Imam au Sheikh Ibrahim Juma maarufu Sumbiri, na baraza la misikiti linaongozwa na ndugu yetu Sheikh Nibi Tanga Isa kutoka Mwinga. Hawa ni mabaraza ambayo yamekuja kukamilisha viongozi. Lakini pia kama mnavyojua siasa mpya ya nchi yetu kugawa mikoa mitano ya nchi, mkoa wa Buhumuza na mkoa wa Butanyerera na Bujumbura na Gitega na Burunga. Hii mikoa mitano yote alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia Mheshimiwa Mufti, wiki inakwisha au wiki yetu hii tu mwanzoni, ametoa sheria ya kuweza kuwateua viongozi wa mikoa hiyo, na tukiwa naye kiongozi wetu Bwana Hamza ambaye ndiyo kiongozi wa mkoa wetu huyu mpana wa Bujumbura. Tunampongeza sana siku ya leo kuwa pamoja na sisi.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Masha Allah. Huyu ni ndugu yetu, ni kiongozi wetu katika mkoa wa Bujumbura pana, ambayo inachukua mikoa ya zamani Bujumbura Rural, Bujumbura Mairie, Bubanza na Cibitoke. Sehemu pana sana Sheikh. Inabidi mjitahidi Insha Allah.
Tukiwa na nyinyi.
Kwa hivyo ni kiongozi amechukua masafa mapana sana, ambayo ilikuwa hapo mwanzo ni mikoa minne, leo imekuwa mkoa mmoja, lakini utakuwa na komine kama 8 hivyo kama sikusahau, Komine 11 ambazo ataziongoza yeye Mwenyezi Mungu akimjalia.
11.
Na karibuni tu kwa siku za usoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tume inayohusika na uchaguzi katika jamii ya Kiislamu wataanza mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa makomine, viongozi wa Kiislamu wa makomine, na ambao ndio viongozi wa watakaye kuja kuweka katika vitendo yale maamuzi yote yanayotakiwa kwenye uongozi mkuu. Wale wataweka kwenye vitendo, halafu hawa watakuwa wakaguzi wa kuyachunguza, halafu idara kubwa itakuwa ya kufuatilia. Tunataka kazi zirudi chini, tuzifanye wenyewe. Tuko tayari?
Inshallah.
Kwa hivyo tunatoa kama ombi na kuhimiza Waislamu katika komine zote za nchi ya Burundi wajiandae, tume ya uchaguzi itawapitia, waandae watu wanayewaona wabora wao, kwa sababu Mtume anasema kaifa matakunu yuwalla alaikum, Mwenyezi Mungu atakupeni viongozi jinsi mko. Waandae watu bora ambayo watauleta mchango unayetakiwa kwenye jamii yetu ya Kiislamu, tuwe na mabadiliko. Dushaka impinduka n'iterambere, iterambere mu mitima, iterambere mu ndero, mu bumenyi no mu bintu byose. Umuislamu w'iki gihe dushaka atandukane n'umuislamu w'ibihe biheze, ajane n'ibihe turimo.
Nkako Uislamu nkuko mubuzi niko na karorero Allah subhanahu wa ta'ala yashatse yuko abantu kuri iyi si borabira. Mugabo uravye ukungene twitwararika ubu n'ivyavuzwe muri Qur'ani na Sunna biratandukanye. Rero twashaka yuko tugaruka muri cya kibanza cyacu Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye, linakuna shamatan ala al-umma, tuba akarorero ku bandi, tuba akarorero ku bandi. Je sinshaka kurandira uyu munsi, ariko reka nkiheze komine Mukaza ku bikorwa bakoze uyu munsi n'intererano idasanzwe baduhaye. Iyi ni intererano ikomeye cyane ikwiye gushimwa. Allah subhanahu wa ta'ala abaje imbere kandi bamizeho, dushaka n'abandi babonereho.
Amin.
Indwi ikurikira nibaza ko ari komine Muha, komine Muha. Mheshimiwa Amiri wa Muha, umeona jinsi ndugu zetu wa komine Mukaza wamefanya. Sijui wewe katika wiki ijayo umejiandaa vipi? Inshallah. Kiongozi wa Muha anasema tuko tayari. Allah subhanahu wa ta'ala awawezeshe na awawezeshe wote ambao watataka kuchangia pamoja na sisi.
Amin. Amin.
Natoa shukurani kwa wajumbe wa Baraza Kuu la Masheikh ambao tuko pamoja hapa, na shukurani kwa kiongozi mmoja katika baraza la misikiti Sheikh Bizimana Umar kwa jina maarufu Khamis Khamis, na wengine wote ambao tuko wote hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kheri sawa na juhudi zenu.
Amin.
Mtume anasema thawabuki ala kadri nasabiki. Alikuwa anamwambia mkewe Bi Aisha kwamba Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu sawa na mchoko wako. Kadiri utavochoka kwa ajili ya Allah, na thawabu zako zitakuwa kiwango cha mchoko uliokuwa nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuandikieni na akuzidishieni, kwa sababu wallahu yudhaifu liman yasha, Allah humzidishia amtakaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala akutangulieni katika familia zenu na akufikisheni nyumbani kwa usalama na amani, na akubarikini kwa yote mazuri mnayoyafanya kwa ajili ya jamii yenu, kwa ajili ya dini yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asiachi lolote ila amekulipeni na amekuwa pamoja nanyi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amigo TV, V, V.